Yes, bana, kwa kile ambacho pia kimeonekana kupitia mitandao ya kijamii na kina trendi sana kuhusiana na issue nzima ya Shilole kupigwa na mumewe Uchebe, na imeandikwa barua ndefu, na tupo na mtu wa karibu kabisa kwenye line, Baba Levo, mtu wa karibu kabisa wa Shilole. Baba Levo, umeona kile ambacho pia kinasambaa kupitia mitandao ya kijamii bila shaka eh?
Nimeona kilichotambaa kwenye jamii ni Uchebe huyo. Kazi ya Uchebe, Uchebe ndo kampiga. Uchebe ndo kampasua pasua Shilole.
Okay, labda Baba Levo, kwa kile ambacho pia umekiona sasa, we kama mtu wa karibu kabisa wa Shilole unalizungumziaje hili?
Mimi kusema kweli nimeshaamua ngumi nyingi sana za Uchebe na Shilole. Zaidi ya mara 54, 53 wanapigana. Tumeamua, tunaamua, tunaamua, tunaamua. Lakini kitendo cha Uchebe kumpiga Shilole usoni na kumpasua pasua sura yote ni kitendo ambacho kimeonyesha wazi sasa anataka kuiua brand yote. Umeona bana? Zamani ilikuwa ni ugomvi wa kawaida ambao unaweza tunausuluhisha ndani, kwa sababu tulikuwa hatutaki ndoa ivunjike. Kwa tunasuluhisha yaishe ili ndoa iendelee. Sasa hivi kampiga kampasua sura yote, hatuwezi kukubali brand ikafa, na kati sisi wengine tuna survive, tunapata hela kupitia hiyo brand. Hatuwezi kukubali.
Sasa Baba Levo, kile ambacho umekiona na unahisi chanzo ni nini mpaka ugomvi mpaka watu wana
Wivu, chanzo ni wivu. Hawajawahi kugombania hela hao. Hawajawahi kugombania hela. Chanzo ni wivu wa mapenzi, kuona ma message, kuona simu, kuona picha, ndio huwaga ugomvi wao kila siku hivyo hivyo. Mimi niko Kigoma kwenye show, lakini najua kabisa kwamba kilichotokea ni hicho. So mwisho wa siku nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba tu waachane, kila mtu ashike njia yake.
Okay.
Waachane ili asije Uchebe akapata kesi ya mauaji wala asije akatuuia shifudi yetu ikafa.
Kwa hiyo Baba Levo, haya matukio yalikuwa ni ya mara kwa mara kama Shilole alivyozungumza.
Ni mara kwa mara washagombana sana hao. Saa nyingine Shilole ndio anakuwa na makosa, saa nyingine ni Uchebe, tunasuluhisha yanaisha.
Na mpaka picha hizi ambazo zimeonekana kupitia mitandao ya kijamii alikuwa akipigwa mara kwa mara mpaka anapigwa kiasi kile. Shilole, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unaamua au ulikuwa unakuwaje?
Mara nyingi wanapigania usiku kwa sababu Shilole na Uchebe hawakutani mchana. Mchana Uchebe anakuwa yuko garage, usiku Shilole anakuwa yuko Shishifudi au tunakuwa tuko naye studio. Lakini sasa usiku wakishakutana sasa wapo ndani sasa. Ndio vurugu. Kwa ukija asubuhi unaambiwa nilipasuliwa. Kwa mfano jana Shilole alinitumia hizo picha usiku. Anaambia nimepigwa, nimeumizwa sana. Nikamwambia bana, usiachikana mshauri haki, achane na Uchebe. Baadaye akanitumia hizo picha, aliponitumia picha nilisikitika sana, nikaona ni bora waachane.
Sasa Baba Levo, ulikuwa ukiletewa taarifa na Shilole, ulikuwa unaongea na Uchebe?
Nimeshaongea sana, nasema tulikuwa tunasuluhisha, tafsiri yake tulikuwa walikuwa wanakutana wote wawili tunasuluhisha. Ndio ilivyokuwa.
Na unahisi pia Uchebe alivyokuwa anampiga Shilole ni kwamba Shilole kwa story ambazo kwa story ambazo tunazo ni kwamba Uchebe anasikia alikuwa bondia, kwa hiyo anatumia advantage hii, si ndio?
Uchebe ni bondia baba na wadogo zake ni mabondia. Kwa hiyo anampiga mke kama vile ni nani. Sasa aende kwenye ringi kapigane huko.
Sasa wewe Baba Levo, mpaka Shilole anapigwa kiasi kile na bosi wako ana
Mimi sikuwepo ndugu yangu, niko Kigoma, niko Kigoma mwandishi.
sasa
Ndugu mwandishi, niko Kigoma, nikiamuaje kwa Bluetooth? Niko Kigoma.
Baba Levo, ulikuwa unaletewa taarifa kwamba akapigwa Shilole ambaye pia ni bosi wako, umeona? Kwa nini na wewe usiende kupigana sasa?
Sitoweza ndugu yangu, Uchebe atanimaliza na nguvu sana. Kumpiga Uchebe siwezi, lakini dunia itamnyoosha.
Kwa hiyo ulikuwa ukiletewa taarifa hizo ulikuwa unachukua hatua gani?
Tunasuluhisha tu yaishe, yaishe basi. Kwa sababu alikuwa anampiga muumini sana. Yeye anaenda kumpiga kwenye sura wakati Shilole ana kubwa, simpige kwenye akanipiga kwenye zamani.
Kwa hiyo wewe unaruhusu kabisa waachane.
Bora kila mtu ashike njia yake, waachane, aniachie shishifudi pale, nibaki naendelea zangu kula nipige na gaza.
Baba Levo, hivi vitu ni serious, usilete masiala bwana. Maana
Bwana hamna cha masiala, waachane nawe naye. Sasa unataka serious gani?
kwa hiyo unarudi lini kutoka Kigoma?
Nilikuwa nimepanga kurudi Jumanne au Jumatatu, lakini nitarudi Jumapili haraka iwezekanavyo. Lakini pia nimemshauri Shilole kama ana nafasi bora aje Kigoma apumzike.
Kwa hiyo ukirudi uta play part kubwa kumsindikiza apewe talaka yake, si ndio?
Apewe tena tatu, DNA tatu.
Ehe.
Apewe talaka tatu basi biashara imeisha.
Talaka ya kwanza iwe ipi?
Si wanajua Waislamu wenyewe, mimi ni Mkristo. Lakini nafikiri zikifika tatu ndio amrudiani. Mbili atarudi.
Okay. Kwa hiyo wa Baba Levo ni msanii na kioo cha jamii, na kama alivyozungumza Shilole naye ni kioo cha jamii. Mazingira kama haya ambayo pia Shilole amezungumza, kuna watu wengine huwa wanapigwa na familia zao lakini huwa hawaongei kama alivyozungumza Shilole. Una neno gani kuhusiana na ile kama mheshimiwa pia diwani?
Kwa kweli nimesikitika sana kwa hichi kilichotokea na sijafurahishwa, na mimi mwenyewe huwa nagombanaga na mke wangu na kuna muda namzabua, lakini siwezi kumzabua vya hivyo. Pia mtu kimapenzi mnaelewana. Hata yeye mwenyewe anakuzabua kimapenzi mnaelewana. Unampiga mtu kama bondia pua yote imeng'oka, hiyo siwezi kukubali.
Aise.
Yeah.
Tatizo kubwa sana hili.
Waachane.
Waachane tu, hamna kingine.
Kila mtu ashike njia yake.
Okay, asante sana Baba Levo bana.
Haya, poa.
Yes, umemsikiliza vizuri sana Baba Levo. Baba Levo amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa karibu sana na familia ya Shilole. Na familia ya Shilole na Uchebe ni familia ambayo pia ilikuwa ikionekana tu na kuwa na amani, lakini pia nyuma ya pazia ni kumbe walikuwa wakigombana mara kwa mara, na jinsi ambavyo pia Shilole amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram, hata pia Baba Levo amelithibitisha hili na amekuwa akiwasuluhisha kwa namna moja ama nyingine. Na kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana yalikuwa yanatokea, wakati mwingine hawezi kwenda public, lakini pia mwisho wa siku Baba Levo amefunguka jinsi ambavyo wao walikuwa wakigombana mara kwa mara, anajaribu kuwasuluhisha ili familia iweze kuwa katika mstari. Lakini pia tunakumbuka Baba Levo ni moja kati ya watu ambao pia alisimamia kwa namna moja ama nyingine ndoa ya Uchebe na Shilole, na yeye aliplay part yake kama MC, yani mshereheshaji wa ile harusi. Na by the way pia Baba Levo kama unavyojua ni mtu fulani wa utani utani, masiara mengi kwenye ile harusi alionyesha masiara, ucheshi na vitu kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe moja kati ya watu ambao pia walisimamia vizuri sana harusi ya Shilole na Uchebe ni pamoja na manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale. Babu Tale ni mmoja kati ya watu ambao pia alisimamia vizuri sana kwa namna yake harusi ya Uchebe na Shilole, na yeye aliplay part kama baba mzazi, I mean baba wa familia ile. Na nakumbuka pia moja kati ya watu ambao pia walihudhuria harusi ya Shilole na Uchebe ni pamoja na Diamond Platnumz, alihusika pale na walitoa baadhi ya zawadi nakumbuka pale siku hiyo. Lakini pia moja kati ya watu ambao pia walihusika vizuri sana kwenye harusi ya Shilole na Uchebe ni pamoja na Harmonize. Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia walihusika vizuri sana kwenye sherehe, kwenye harusi, inamaanisha kwamba walihudhuria kwenye hiyo harusi kushuhudia tukio zima la Uchebe na Shilole. Sasa mwisho wa siku yametokea haya, Shilole ameona ameshindwa, anataka kuendelea na maisha yake, anataka kumove on, lakini pia mwisho wa siku behind tumeona walifunga ndoa, walikuwa wanaishi kwa amani, na of course pia harusi ilifanyika muda mrefu kidogo, ilikuwa mwaka 2018 kati ya mwezi Januari tarehe 14 kitu kama hicho. Harusi hiyo ilifungwa pale na watu walienjoy, na kama unavyofahamu pia kwenye familia migogoro kama hii lazima tuitokee. Harusi ilikuwa ni ya amani na upendo. Baba Levo amefunguka, amezungumza mambo mengi, amezungumza vitu vingi, lakini pia Baba Levo yuko Kigoma. Sasa hatujui ataporudi kitu gani ambacho pia kitaendelea. Endelea kufuatilia pia Carrymastory TV, na hii ni exclusive interview ambayo pia tumepiga story vizuri sana. Baba Levo amefunguka mengi sana ambayo pia mimi na wewe tulikuwa hatuyajui nyuma ya pazia. Mimi naitwa Roger, nifuate kwenye Instagram yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia unaweza ukafuatilia vizuri sana story zote ambazo zinafuata kupitia hapa hapa kupitia Carrymastory TV. Lakini pia kupitia tukio la Shilole na Uchebe, unaweza kutupia comment yako kupitia hapa hapa Carrymastory TV. Tuambie, je, tukio la Shilole na Uchebe wewe umelitazama kwa mtazamo gani? Comment yako ikoje?
Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.